Nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Ndele Mwaselela, mdau wa maendeleo mkoa wa Mbeya. Nimekuja katika shule hizi mbili zilizoko kata ya Iyela, kwa maana shule ya Mapambano na shule ya Nero, kukabidhi vifaa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyoo vya shule hizi mbili kama alivyokuwa ameahidi. Wenye viti wa shule naomba nikabidhi vifaa hivi kama ifuatavyo, na mimi ninayezungumza kwa niaba yake ni kaka yake, naitwa Mwalimu Anthony Mwaselela. Naomba nikabidhi kama ifuatavyo. Kuna mbao 2x4, mbao 30, 2x3 mbao 28, bati geji 30 bandro 3, kwa maana kwamba kwa pisi moja moja ni bati 57, PVC 4 kwa ajili ya choo, nondo milimita 12 nondo 6, misumari ya inchi 4 kilo 10, misumari ya bati kilo 5, tofali za broko 500, simenti mifuko 20 aina ya Superset, ring beam 3, binding wire 3. Kwa hiyo thamani yake ni zaidi ya milioni 2,300,000. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa, kwa niaba yake ninaomba ni kabidhi kamati ya shule kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wakazi wote wa Iyela na ndugu na jamaa wengine wote, vifaa ambavyo Mheshimiwa Ndele, mdau wa maendeleo mkoa wa Mbeya, kwa ajili ya shule hizi mbili Nero pamoja na Mapambano, naomba niwakabidhi kwenu.
Twa Amos Lutengano Mwakalinga, ni kaimu mwenyekiti wa shule ya msingi Nero. Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Ndele Mwaselela, mdau wa masuala ya elimu katika mkoa wa Mbeya. Hivi tunakiri kupokea hivi vitu kama alivyovisema mwakilishi wake, na tunaamini kimsingi katika kuletaji kuna vitu kama vitatu vimesahauliwa dukani. Tunaamini vitaletwa ambavyo ni PVC 4, alafu na ring beam 3 na binding wire 3. Hivi tunaamini kwamba vitakuja. Lakini kipekee tunamshukuru sana kwa sababu huu ni moyo wa pekee. Hali ilivyo kwenye shule yetu, shule zetu hapa ni mbaya. Nadhani ninyi waandishi wa habari mmeona. Hali ni mbaya, inatia kinyaa kwa kweli. Hata watoto wanaona kinyaa kuingia mle ndani, badala yake wanajisaidia huku nje. Kwa hiyo kwa msingi huo tunamshukuru sana kutuletea hivi vifaa. Nasi tutavitendea haki na kila alichokikabidhi kitakwenda sambamba. Na namshukuru sana kwamba kwa kufanya hivi atakuwa ameamsha kwa watu wengine pia. Hata mimi, hata ninyi waandishi wa habari, tunaomba mchango wenu kwa ajili ya hii. Na pia tunaomba wadau wengine wowote waweze kujitolea katika masuala kama haya, hasa ya vyoo hivi.
Naitwa George Gideon Mwangonele, mwenyekiti wa shule ya msingi Mapambano, mwenyekiti wa wazazi. Kwa niaba ya wazazi wenzangu wenye watoto hapa shule ya msingi Mapambano, niseme tunamshukuru sana Ndele Mwaselela kwa kazi anayoifanya, kwa sababu tulianza naye na amesema kwamba sehemu ambayo tumefikia ataimalizia. Kwa hiyo nimshukuru kipekee Ndele Mwaselela pamoja na naibu spika Tulia Ackson tangu alianza kuleta mifuko ya simenti. Leo hii nami nakiri kwamba nimepokea vifaa hivi vya mabati, mbao, nondo, misumari, simenti kutoka kwa mdau wetu wa maendeleo Ndele Mwaselela. Niseme kwamba Mungu akubariki sana popote ulipo. Kama upo Dar es Salaam au uko wapi, basi vifaa hivi tumevipokea pia, na shukrani kwa watu wote ambao wamegusa mkono wao juu ya vyoo hivi, kwa sababu mazingira yetu ni machafu sana kama waandishi wa habari mlivyoona. Vyoo kwa kweli vinatisha na watoto wanatia huruma, mmeona wanakojoa kwenye majani. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru sana sana sana, nakiri kupokea vifaa hivi ambavyo kama alivyosema mwenyekiti wangu wa shule ya jirani Nero kwamba tumepokea kasoro vitu vidogo vidogo, hii PVC 4 na ring beam 3, binding wire ni vitu vidogo vidogo ambavyo tuna imani kwamba vitakuja. Ni na mimi pia natoa nani kwamba kwa sababu kwenye shule yetu Tuna changamoto nyingi, tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze, kwa sababu bado tena tuna changamoto za madawati. Wajitokeze kuja kuangalia shule ili tuweze kuondoka sehemu ambayo tupo twende mahali pengine.
Kwa jina mimi naitwa Elasto Maguja Mwakapoma, ndiye mwenyekiti wa chama cha CCM kata ya Iyela. Kwanza naomba nichukue nafasi hii, nimekuja hapa kushuhudia kuona vifaa ambavyo mdau amekuja kukabidhi kwa ajili ya kumalizia vyoo vya watoto, lakini vile vile niwashukuru wadau wote kwa sababu alianza kujenga wakati tunajenga mashimo tu, alikuwa ni Tulia Ackson Mwansasu ambao ni naibu spika wa bunge, akafuatia mdau Ndere, na sasa hivi wanaendelea katika kutuwezesha ili watoto angalau wapate mahali pa kuweza kujihifadhi. Kwa kweli tunawashukuru sana, na nawashukuru pamoja na waandishi, na nyinyi hamchoki, tumekuwa na nyinyi kwa muda mrefu, lakini tunaomba na wale wengine wote ambao wanajisikia kuweza kusaidia jamii, kuweza kusaidia watoto, milango iko wazi, tunawakaribisha kwa sababu hapo bado tuna mambo mengi. Tuna mambo ya madarasa ambayo bado hajapauliwa. Tuna mambo haya ya vyoo ndio tunaanza sasa hivi, wengine kumalizia malizia. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hata wengine watakaona tendo kama hili watajitokeza iweze kusaidia shule.